Vile nilipata mimba nikiwa mdogo sana, I think ilifanya my dad akafikiria kusomesha watoto wangu. Ni kama ilimshtua, unaona wadogo wangu wote ni wasichana. So I think alifikiria if hatasomesha hao wengine hataamka aanze kulipa fee, ita happen vile ilinihappenia. So kitu yenye nimelearn kwa hii life, kila kitu inafanyika na sababu. Mungu alinitumia ndio wale wadogo wangu waweze kusaidika. Pia hata mamangu aweze kupata usaidizi. Guys, karibu tena kwa channel yangu. It's your girl again Monyangi. Kama we ni mgeni hapa, kindly subscribe. Ni story time ya. So, kupata kwangu mtoto nikiwa mdogo ilisaidia sana sana sana. Masista zangu wadogo wamesoma. I really thank God for that. Ikafanya my dad akaacha pombe. I also really thank God for that. Vile my dad aliacha pombe, alianza kulipia masisters wangu fee, wakaweza kusoma. So wacha niseme Mungu alinitumia ndio hao wengine waweze kusaidika. Ndio at least pia mama yangu aweze kusaidika pia ya. So vile nilipata mtoto nikiwa mdogo, I promised myself, even if sitarudi shule, lazima nitasaidia familia yangu. Lazima nitasaidia mamangu. Juu I was there. Niliona vile mamangu aliteseka. Though I wish ningerudi shule. In case kuna mtu ako kwa hiyo situation, kuna msichana amepata mimba akiwa young, imagine kuna opportunity, ni possible kurudi shule tena asome, aendelee na masomo yake. Kupata mtoto si mwisho wa maisha. Kupata mtoto haimaanishi sasa kila kitu yako imesimamia hapo. Hapana, mtu anaweza pata mtoto kama imehappen. Si advice ati mtoto apate mtoto akiwa mdogo, no. That is bad. Bad, yani like si poa. But nasema, in case, kuna wale wanapata watoto si kupenda kwao, unapata mtu alirepiwa, mtoto mdogo akiwa na mimba. Kuna wale kwa bahati mbaya mtu alienda kutry hiyo kitu, akapata amekuwa na mimba. Hiyo si mwisho wa maisha. Pata mtoto wako, rudi shuleni, endelea na masomo, na maisha yako itaendelea kama kawaida, hakuna kitu yeyote yenye itachange. I wish I knew nirudi kwa shule, niendelee na masomo, but haikuwahi happen. So what I promised myself, nitasaidia familia yangu no matter what. And that was I did. But sikuwahi fanya vile nilitamani kufanya. But I still hope there is a chance. Eh? Niko na hiyo chance bado ya ku change life ya family yangu. Juu my parents, they are still young. Hawajazeeka. Na nita change life yao. Nitawaweka ile life yenye nilitamani waishi. So vile babangu nilipata hiyo mimba, alianza kulipia wadogo wangu fee, akaanza kusaidia mama yangu. Imagine who is God. Who is God, guys? Like mtu kuamka tu one day, ameamua ameacha pombe, like hatakunywa tena. Ameamua kukuwa responsible kwa family yake. But family ni akina nani? Family hawakuwahi furahia. Imagine to an extent family wana advise my dad achukue bibi mwingine ndiye aweze kumzalia vijana. Juu wale vijana wa mamangu walikufa wote. Sad, right?
But God ni nani? Ikuwahi happen. Kuna kitu yenye iliendelea yenye sikuwahi elewa mpaka leo. But unawezaje advise brother yako ati aoe bibi mwingine amzalie vijana? Ni kama bibi mwenye amekuanga na yeye hakuweza kuzaa au watoto vijana. Alipata mpaka wakafika wanne, but wakakufa wote. But ukikuja ku advise mwenzako apate bibi mwingine ndiye apate watoto vijana, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha unajua ni nini imekuwa ikiendelea. So God alisimama katikati hapo na haikuwezekana vile ilikuwa planned to be. Haikuwezekana. So me what I did, vile nilipata mtoto nilirudi nikaenda nikafanya kosi yangu since nilikataa kurudi shule. Nilifanya kosi, imagine nilienda only 2 months. Yaani mi nilikuwa chap chap, nilikuwa nataka kupata, like nilikuwa katoto but akili ni ya mtu mzima. Wacha niseme hivyo. Vile nilitoka kwa hiyo course nikaanza kufanya kazi. Hapo hapo nikaanza kusaidia mamangu. Ile kidogo yenye nilikuwa napata na make sure nimetumia my mom at least anunue sugar. Nauliza my mom ni nini hauna, namtumia. Like pesa yenye nilitengeneza yote si ati nilikuwa najisaidia mimi. Nilikuwa nasaidia mamangu na ka mtoto kangu kama my baby nilipata. So vile so babangu si ameanza kusaidia masista zangu. Na mi nikasema since nimeanza kupata pesa. Okay, ilikuwa pesa kidogo. Juu hiyo time kushuka mtu kichwa unashuka kama 50 bob ama 100. So unaona hapo nikishuka na 50 bob napewa 25 bob. Ama nikishuka 100 napewa 50, nikishuka na 100 napewa 50 bob. Unaona haikukuwa pesa mingi, but hiyo kitambo ilikuwa pesa. Nikajiambia mimi Mercy, nimetamani kuvaa kiatu shule, sikuweza kuvaa. Wengine wakikuja wamevaa sweta ya shule, mimi sikuwahi vaa. Nilipigwa na hiyo baridi. Juu mamangu angeweza kunibuyia hiyo sweta pia mi nivae. I promised myself, nita make sure pia mimi sistangu amevaa viatu za shule, sistangu amevaa sweta. Nilisave ile pesa kidogo nilikuwa nafanya. Nikasave mpaka nikafikisha pesa ya kununua kiatu ya Bata. Nikarudi nikasave nikapata pesa ya kununulia sistangu sweta ya shule. Pia yeye avae, asikie vile wale wengine walisikia. Ile tamaa yenye nilikuwa nayo hata mi nilitaka kuvaa. Yenye ilikuwa tukiwa pale shule naomba wenzangu tu sweta, navaa tu kidogo nasikia vizuri. But sikupata hiyo opportunity ya kununuliwa nivae. But nilimake sure my sister amevaa. And I was so happy. Yaani nikinunua hiyo kiatu ya Bata nilikuwa nasema Mercy. Sistangu pia like I wish hata ningetaka hata nimpeleke shule. Nijue vile ana feel. Nilifanya hivyo. So nimekuanga hapo nikisaidiana na my parents, nikisaidia babangu mahali naweza, nikisaidia na mamangu pale home. I really thank God watoto wetu walisoma. Yeah. Na life ya mamangu at least ikakuwa better kushinda vile ilikuwa before. Babangu akaacha pombe mpaka saa hii my dad hakuwahi kunywa. Ile advice yenye my dad alikuwa anapewa ati aoe bibi mwingine juu my mama hana watoto wa kijana, hakuoa. Guys, God yuko na kila kitu inafanyika kwa hii life, inafanyika na sababu. Na ninajua God atachange hiyo situation kabisa completely. Like mimi sijui vile niliweza kusimama mbele ya kamera nianze kuambia story yangu. Najua kuna mtu mmoja huko nje mwenye ananeed kusikiza hii story, na ninajua na imani Itachange akili yake, atajua yuko peke yake. Kila story yenye uko nayo kuna mwingine mwenye amepitia ngumu kushinda hiyo guys. Though si ati mashida zangu ziliishia huko nikiwa mtoto. From there a lot happened. Vile nimesimama hivi, a lot imefanyika kwa life yangu, but I'm still strong. I'm strong, I'm here. Na niko hapa na smile. So kwa Mungu hakuna kitu yenye ni ngumu. Keep trusting God. Endelea tu kuomba Mungu, endelea kumwambia mashida zako. Like ongea na Mungu vile nimesimama hivi kwa hii kamera naongea na wewe. Na Mungu anasikia maombi, na Mungu anajibu maombi. I love you so much guys. See you in my next video. Thank you.